Jina ambalo limeimbwa sana ni Debora Fernandez Mavambo. Tachi yake ya kwanza anatia mpira kimiani, bonge moja la shuti. Na wewe uliwahi kuposti kwamba Simba wamepata midfield bora na atakuwa midfield mzuri kwenye ligi ya Tanzania. Kipi ulikiona kabla ya Watanzania kukiona juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Unajua yule jamaa kwa miaka mingi sana Simba wakati wanayumba alikuwa amekosa a best attacking midfield, especially mtu ambaye ana uwezo wa kucreate vitu. Lakini nilivyomuona mimi yule kwenye mechi ya Egypt nikaona Simba kuna tatizo kubwa wanakwenda kuliziba, tatizo la kupata mtu wa kucreate vitu, na ukizingatia wao walikuwa Chama ameondoka. Chama kweli ni amekuwa mtu mzima, lakini bado alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuichezesha ile timu, kujua kubadilisha mchezo, kuwapeleka watu kwenye kuwatoa hapa kupeleka hapa na vitu vingi ambavyo unajua ni vya kimpira. Lakini ukimwangalia yule uwezo wake au jicho lake anapokuwa akisambaza mpira, utulivu wake anapopokea mpira, utulivu wake timu inapokuwa inashambulia au inashambuliwa, lakini ile hali ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza kama ile aliyolifanya, kwa maana ya uwezo wa kupiga au kutoa pasi za mwisho, mimi ndio vitu ambavyo vilinivutia, nikawa nimeandika kwenye peji yangu. Bahati mbaya Watanzania wengi ukiandika jambo la maana la kimpira, wao wanaanza kuwaza wewe Simba, wewe uipendi sijui Yanga, wao hawa, kwa sababu uwezo pia wa kufikiria hivyo vitu ni mdogo. Kwa wale waliopiga makelele mengi sasa hivi najua wanaona aibu, na mimi kwa kweli mara nyingi nawatia sana watu aibu. Nilizungumza kuhusu Mutale pia, kama wewe uliona kwenye peji yangu pia kuna watu wakasema hakuna kitu, lakini wamemuona. Kwa hiyo hawa ni kati ya wachezaji Simba wamewapata wazuri, lakini wale kina Okunjefa, kina Chamu na wengine nafikiri watakwenda wanaimarika. Mimi naamini kikosi chao baada ya muda kitakuwa kizuri. Huenda wakapata shida wakastruggle, sababu watakutana na Yanga ambayo imeimarika. Yanga imeimarika, wana wachezaji wale wale, wameongeza wachezaji wengine ambao wana uzoefu pia. Wakapata shida kwenye mechi ya kwanza, wanarudi kwenye ligi mechi ya pili, lakini baada ya pale mimi naamini watakaa vizuri, na niliwaambia watu kwamba Simba ya sasa hivi ina ubora kulinganisha na Simba ya msimu uliopita. Nafikiri na wenyewe wameona, ingawa bado naendelea kuwashauri Simba kwenye attacking force, kwa maana ya center pale, bado wanahitaji kila striker, bado wanahitaji hawa walionao sasa hivi. Bado mimi naona kama wamezidiwa na kasi ya mchezo kutokana na timu inavyocheza. Unaona speed ya Simba imebadilika kwenye kukaa kushambulia, lakini hata wanapopoteza mpira utawaona jinsi wanavyokwenda kupress kutafuta ule mpira. Kwa hiyo bado wanahitaji mshambuliaji mzuri zaidi.
Kwa hiyo steka la wa atosha.
Anaweza kawa anatosha la wa, lakini ikiwezekana umuongezea na la wo. Hiyo ndio inawezekana.
Lakini alikosa penalti.
Amepiga penalti nzuri sana. Yaani yule kwenye ile penalti, kama ingekuwa mimi ndio ni kiongozi wa Simba au ningekuwa sijui ni nani, basi ningeenda kumpongeza. Bonge la penalti. Unajua ame aim, amefikisha kilichotakiwa, lakini kitokea alikosea kipimo kidogo ikaenda ikagonga mwamba. Ilikuwa moja ya sehemu ya utamu. Kwa hiyo naona amefanya kazi nzuri na ninaamini kama akakosa zitakuja nyingine atajirekebisha, atafanya vizuri.
Neno lako kwa Barua, amefunga free kick nzuri sana, lakini pia amekuwa na mchezo bora siku ya Simba Day.
Unajua kwanza Barua sasa hivi kaaminika na kocha. Davis anaonekana kabisa amemwamini Barua. Lakini kama unakumbuka Barua alimaliza msimu uliopita akifanya vizuri. Mimi kwangu naona kufanya vizuri kwa Barua, kuaminika kwa kocha, kufunga mabao kama yale ni faida kubwa sana kwa Simba wenyewe, lakini faida kubwa kwa Tanzania. Kwa sababu tunahitaji watu wa kuwaimarisha ambao pia watakuwa na uchungu na nchi yao, wakaweza wakafanya vizuri zaidi. Kwa mimi alivyofanya vile Barua, kwanza nilikuwa nimekaa na watu naangalia mpira. Mimi nikawa nawaambia faul moja ilipigwa kama nakumbuka ya kwanza, wakasema apige Barua, nikamwambia Barua ule mpira ukisogea katikati kidogo anaweza asifanye vizuri, wanatakiwa sogee pembeni. Na bahati nzuri akapiga mtu mwingine hakufunga, nafikiri alipiga Jean Ahoua. Lakini ulipokuja ule mpira bana, nikasema Barua hapa anafunga. Yaani kama utani, hawezi anafunga, hawezi. Kweli Barua akafunga. Na akafunga vizuri sana. Na mimi ninamwamini kwa sababu nakumbuka hata Simba sehemu ilichowavutia kumchukua aliwafunga bao kama lile linafanana. Kwa hiyo niseme ni kukua kwa vijana wetu kama hivyo, kupata confidence zaidi na kupata nafasi kwenye timu zetu sisi ambazo zinacheza michuano mikubwa ni jambo zuri la kujivunia. Na niseme mimi ninaamini Barua atadumisha nidhamu, atadumisha mazoezi, atadumisha ile hali ya kutaka kufanya vizuri zaidi, na naamini atafanya bora zaidi.
Tuwatazame wananchi. Stores vinaamua kutumia platform zao kwa ajili ya kujipromotion, na kane huku nyuma mambo bado sio mazuri.
Kutumia platform si jambo baya, kujipromote si jambo baya, hayo yote ni mambo mazuri, lakini kusema uongo si jambo zuri. Mfano mimi nilivyopost video ambayo itoka kwenye JembeSports, Mwandishi Ali Mzuri akisikika anazungumza, watu wakatukana kweli, lakini sasa unacheka, ni kichekesho wakati mwingine, kwa sababu si wanasikia, si wanaona. Najua bahati nzuri ni video, sio imetengenezwa na Mzuri, imetengenezwa na Saleh Jembe, lakini bado wanatukana. Sasa unasema si ni wenda wazimu? Ni kwamba watu wameambiwa sold out, lakini wamefika uwanjani tena tiketi zinauzwa, tena zinauzwa na N-card. Mamlaka inajaribu kumalizia zile tiketi ziwe sold out. Mimi ushauri wangu kwa wanayanga ni vizuri pia kujifunza kununua tiketi mapema. Kwa idadi Yanga waliokwenda nao pale wamejaza uwanja, maana yake ongeza kununua zile tiketi zao mapema. Kwa hiyo ni vizuri ukinunua tiketi mapema ukapunguza foleni mbili kwa siku moja, kwenda ukae foleni afu ukate tiketi afu ukae tena foleni uingie uwanjani. Wakati siku hizi mambo yamebadilika, ni system. Unaweza ukakata ukiwa umekaa pale pale, si ndio? Ukakata tiketi yako. Kwa hiyo ni kuwashauri tu wana Yanga. Na mimi kama unakumbuka, kabla hata Yanga hawajatangaza ile sold out yao kwenye kipindi cha Cross Dongo, nilisema Yanga kujaza watu 60,000 sio issue. Hey, na mimi nilikuwa nakwambia nilikuwa na uhakika Yanga watajaza uwanja, lakini shida ilikuja kwa kuchelewa, ambao nafikiri mimi kwangu naona kama sio jambo zuri. Ndio maana watu wengine walikuwa na tiketi zao labda wiki mbili, wiki tatu baada tu ya kuanza kutangazwa kata tiketi yao. Na mimi nafikiri ingependeza sana saa zingine sold out ya Simba na sold out ya Yanga iwe ikiwezekana siku 10 kabla ya mechi, watu waanze kujipanga. Unaanza kutafuta viwalo vyako vya kwenda, jezi yako unanyoosha, kama ni jinsi yako pale unatafuta kiatu, kama unaona kiatu chako kiko unga kama cha Mzumbe unatafuta kipya, unatengeneza pale, unaweka kiatu chako kizuri pale, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kusema ukweli ni jambo zuri zaidi kuliko kusema uongo.
Wamejaza Benjamin Mkapa, lakini pia nusu kuliko Uhuru walifunga big screen. Hii unaitafsiri vipi?
Nilisikia wamesema hii ni mara ya kwanza, lakini unakumbuka Simba walio kufanya hivyo au nyinyi kumbukumbu zenu zinapotea? Kwa nini hamnakuwa hamna kumbukumbu? Waliwahi kufanya hivyo, waliweka huku kwa kumejaa, wakawekewa screen kule, na nafikiri timu ya kwanza kuweka screen kwenye uwanja wa Uhuru ni Simba. Kwa hiyo niseme hivi, niseme najivunia timu zetu za Tanzania. Unajua ingawa kuna vidude vidogo vinatengenezwa afu inawekewa propaganda kama jambo kubwa na la msingi sana, lakini hili lililozungumzwa wala sio geni. Lakini mimi pointi yangu ya msingi leo kwenye uwanja watu 60,000, sawa. Kesho kwenye uwanja watu 60,000 wa Tanzania. Simba na Yanga wanatubeba sana, ukiachana na hizi kelele between wao na wao, lakini Simba na Yanga wanatupa heshima kubwa sana. Simba na Yanga wanaionyesha Afrika mpira unapendwaje au unapendwa namna gani kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo hizi klabu zetu pamoja na kuwa zina mambo haya na yale na kadhalika, tunapambana nao na wengine hiya na vile na vile, lakini siku ya mwisho Simba na Yanga wanatuheshimisha sana. Kwa miaka mingi sana Simba na Yanga walituaibisha sana. Ilikuwa ni unaonekana ndio wao hawafanyi vizuri, wao ndio wana matatizo, lakini leo Simba na Yanga wanatuheshimisha sana. Wanaonyesha kweli mpira unaweza ukapendwa na watu wakaenda kwa wingi kiasi hicho. Hongera sana kwa mashabiki wa Simba, hongera sana kwa mashabiki wa Yanga. Wanaiheshimisha Tanzania kwa kile wanachokionyesha, na bahati nzuri wamekwenda kwa idadi ile uwanjani, maanake watu 120,000 ndani ya siku mbili au zaidi, tuseme 150,000 kwa sababu ukijumlisha na wengine wale, lakini bado watu wamekwenda na kurudi. Hafu hujasikia kuna mtu aliuawa, kuna mtu alikanyagwa, kuna mtu sijui ilikuwa nini, watu wamerudi nyumbani salama na Mungu ni mwema. Kwa ni jambo la kujivunia sana hizi timu zetu, kwa kweli wanaifanya kazi yao vizuri sana.
Kuna watu wametokea saa 1 kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tamasha limeisha saa 6 usiku. Kuna wengine baada ya utambulisho waliondoka, wengine half time tu wakaondoka kwa sababu watu wanakaa mbali, hawakutegemea kile kilichotokea. Yanga wamewakosea mashabiki zao kwa kile kilichotokea jana.
Hawajafanya jambo zuri. Hawajafanya jambo zuri, na nafikiri utaratibu wa ratiba haukuwa sawa sawa, kwa sababu hata ilifikia wakati fulani nilisikia wale Red Arrows walikuwa wakitishia kugoma kucheza baada ya kuona ratiba inazidi kuwa ndefu, kwa sababu wanasema wachezaji wao wamekaa vyumbani kwa muda mrefu sana, tofauti na inavyotakiwa kwa utaratibu wa kimpira, ambao ilikuwa ni jambo sahihi, lakini juhudi kubwa zikafanyika, match commissioner pamoja na watu wa TFF kuwashawishi kwamba bana, mnaweza mkaendelea kucheza mchezo. Ilitokea tu ratiba ziliingiliana, lakini ndio maana nilikwambia kuna vitu vya kujifunza ili kurekebisha matamasha. Kulikuwa hakuna heshima ya ratiba, haikuwepo, na naamini ukiangalia kwa kuliangalia tu tamasha unaona kuna vitu vingine viliingia nje ya ratiba, yani vile vitu havikutakiwa kuwa ndani ya ratiba ile, kwa hiyo viliingizwa ili mradi tu viwepo.
Kwa hiyo ni jambo la kujifunza, na wale wanaopanda jukwani pale wanapaswa kuheshimu muda. Unapopandishwa pale jukwani, basi heshimu muda uliopewa, ili kwa sababu unajua ratiba inakwenda haraka haraka, na tuheshimu kwa sababu haya yote yatakwenda, lakini siku ya mwisho inachotakiwa ni mechi ichezwe. Kwa hiyo lazima tuheshimu muda wa mchezo wenyewe, lakini kuheshimu muda wa washabiki. Mfano kuna wengine hao anayetoka half time mpaka kapande dada kufika nyumbani, kipindi cha pili chote hakioni. Maana yake umemnyima raha ya kuiona mechi ambayo alitarajia kuiona. Mfano mimi niliangalia DJ nani yule Ali B.
Ali B.
Kwanza alifanya vizuri sana, mimi nilifurahi, alifanya kazi yake vizuri, lakini naye alipewa muda mwingi bila sababu za msingi. Angeweza kupiga hype pale ya dakika 10 15, baada ya pale akatoa nafasi ya vitu vingine viweze kuendelea. Wasemaji walikuwa wakipanda pale walikuwa wanasema mambo mengi mengine hayana msingi bila sababu za msingi, ambao hawa wangeweza kubanwa kimuda, wangefanya ule muda ukawa, kwa sababu ukumbuke wale wanaokuja pale mashabiki ndio wanaolifanya tamasha liwe vile. Kwa hiyo ni swala la kujifunza pia, hauwezi kuandaa tamasha kama hauheshimu muda. Ni jambo la kujifunza, msimu ujao unaweza ukafanya kwa ubora zaidi.
Kile cha rais na makamu wake kuja kumtambulisha Djigui Diarra pale uwanjani kimekuvutia ama kimekukera kiasi gani?
Wala hakijanikera wala hakijanivutia, kilinishangaza na nimewachia wao. Sijaelewa.
Kwa nini?
Unawezaje ukamtambulisha mchezaji peke yake mmoja kwa ajili ya nini? Sijui. Ndio nasema nimewachia wao.
Lakini utambulisho wa wachezaji wao unawazungumziaje? Tukio zima la utambulisho wa wachezaji.
Tukio la utambulisho wa wachezaji halina jipya. Ndio maana nikwambia mimi napendeza pia wachezaji kwa kuna ubunifu, sababu ukiangalia ni vitu vinavyofanana fanana, tuna vile vitu vya Simba, si ndio? Kwa wanatakiwa kuwa wabunifu, si Yanga tu, hata wao Simba. Sababu imekuwa ni vitu vya aina ile ile. Labda waweza kututengenezea namna nyingine tukaiona, ili kuonyesha upya kwenye haya matamasha yao. Kwa hiyo hakukuwa kuna kipya ulichokiona tarehe 3 na tarehe 4, nafikiri ni kitu kile kile kinachofanana. Ya, la hata unafikiri ulitarajia kusema utambulisho wa Chama labda ungekuwa kuna kitu, lakini hakuna kipya. Kama nilivyowaambia kwamba hakutakuwa na kipya, niliamini hivyo na sijakiona hicho kipya. Kwa hiyo haya yamepita, nafikiri matamasha tunaweza tukaingia sasa kwanza kuangalia mbungi uwanjani, maana hizi huwa ni kama party hivi, si ndio? Afu baada ya pale sasa shughuli yenyewe inaanza.
Maoni yako kwenye kikosi cha Yanga, tuliona timu ya kwanza lakini pia tukaiona timu ya pili. Unazungumziaje? Ingawa wachezaji wote wana uzoefu na ligi yetu, lakini pia washaonekana wameshacheza vilabu vyote vikubwa hapa nyumbani.
Yanga wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wanapata bahati ya kwamba hata watu walioongeza karibu wote ni hata wa kigeni wamecheza hapa nyumbani, kwao hawahitaji mtu kuizoea ligi aanze kujipanga. Lakini ukiangalia Yanga pia hata vijana walioongeza, ingawa mimi kwangu katika usajili mpaka sasa hivi naona umeufanya mzuri wa Yanga na unanivutia ni Duke Abuya, jirani Mkenya. Namuona ni mchezaji mzuri sana, na kama kocha ataendelea kumwamini, mimi naamini Duke ana kitu ambacho atawapa Yanga, na timu zinazokutana na Yanga wamwangalie sana Duke Abuya. Ni mchezaji ambaye nimemuona ana vitu ambavyo wachezaji wengi sana wanakosa, namna ya kutafuta space ya kupiga, namna ya kutafuta aina ya upigaji wa mpira, si ndio? Ni mchezaji ambaye kiukweli ana vitu vingi sana unavyozungumzia techniques binafsi au kwa maana ya talent ya mchezaji. Ni kati ya wachezaji wamewasajili ni wazuri, lakini hauwezi ukadharau uzoefu na ubora wa Chama, hata kama kweli umri umekwenda, lakini bado Chama ana kitu cha kuwapa Yanga, na naamini kwenye ligi atawapa, kwa sababu atakuwa anacheza na energy mpya kutaka kuonyesha pia. Hawezi akacheza kama alivyokuwa akicheza Simba ambako alikuwa amepazoea. Lakini nani nimemwona anakosa kosa sana magoli. Bado kama hajatulia vizuri Baleke, lakini hata bado Dube naye pia, lakini naamini kama wakitulia Yanga watakuwa wamepata wachezaji sahihi kabisa, na sote unajua tunawajua ubora wa Dube, unajua ubora wa Baleke. Kwa bado mimi naona Yanga wamesajili timu nzuri. Kikubwa ni timu yao kucheza bila dharau. Yaani wasicheze wakiona kama wameshinda. Ni vizuri hata ukiwa na timu bora ukienda uwanjani ukacheze kupata matokeo, sio ucheze kama tayari umeshinda kutokana na ubora na majina ya wachezaji wako. Wakicheza hivyo kwa kuwaza majina ya wachezaji, mimi naamini kuna siku wataharibikiwa. Lakini wakicheza kama timu nyingine inayotaka ushindi, mimi naamini Yanga pia watasumbua.
Mudathir jana pia simu yake iliita Benjamin Mkapa. Una comment yote juu ya simu ya Mudathir?
One of the best ball my guy. Best goal, kafunga bonge la bao. Mudathiri na Deborah. Yale mabao mawili, moja la Mudathiri na moja la Deborah, ni ujumbe kwetu sisi sote kwamba ligi kuu Tanzania bara inayodhaminiwa na NBC msimu ujao haitakuwa nyepesi. Quality yale mabao nafikiri umeyaona kwenye mechi dhidi ya timu ngumu, mmoja akiwa mzoefu kwa maana Mudathiri, lakini mwingine akiwa mgeni, wote wamefunga mabao mazuri sana. Mimi kwangu nimechukulia kama kengele ya kuonyesha kwamba ligi yetu msimu ujao Itakuwa ni ligi ngumu na yenye ushindani.
Tumeziona timu zote mbili wana siku 5 kupumzika kwenda kuvaana katika shindano la Ngao ya Jamii tarehe 8 pale Benjamin Mkapa. Unazungumziaje baada ya mizani yote miwili kuiona? Tunaenda kuiona testa kubwa ya dabi yenye ufundi na magoli mazuri ndani yake.
Kabisa, nakwambia, na nahisi kama itakuwa ni mechi yenye surprise. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi yenye surprise kwa sababu kila upande utakuwa na hamu, including wachezaji wa timu, especially mfano wale waliotoka, mfano Chama, Abuya, Baleke, lakini Dube. Yaani Yanga wana wachezaji hawa wanne watakuwa na hamu ya kuwaonyesha Simba kwa sababu wametoka kwenye timu zingine, wanaifahamu Simba, lakini wanajua ushindani wa Simba na Yanga ukoje, including mule wachezaji wawili wametoka Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni mechi yenye ushindani sana, lakini wachezaji wa Simba pia lazima watakuwa wameambiwa kwamba jamani, hawa ni washindani wetu, lazima tupambane nao. Lakini umeangalia quality walizo nazo Simba kwa baada ya kucheza mechi ya ngao ya sorry, mechi ya nini ya tamasha Simba Day, manake wana muda wa kujiandaa kuanza kuangalia mapungufu wao na nini, lakini naamini kocha wa Simba Fadlu na wenzake wameiona Yanga kwa uzuri, unaona. Kwa hiyo ninaamini watafanya vizuri zaidi. Mwisho, kabla tujamaliza, mimi niwapongeze kina mama na